Mtazamaji, tukimaliza hayo ya soko, turudie ya ulingo wa siasa ambapo chama cha ODM kimetaka utekelezaji wa ajenda ya vipengele 10 iliyokubaliwa kati yake na chama cha UDA, kikitahadharisha kuwa kutoheshimu makubaliano hayo kutakuwa ishara ya kutoheshimu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Wito huo umetolewa na manaibu viongozi wa chama hicho Godfrey Osotsi, Abdul Somad Nasir na wengine wakati wa ibada ya kidini iliyoandaliwa Kilifi. Viongozi wengine wa ODM wakiwemo Oburu Odinga, Katibu Mkuu Edwin Sifuna na Hassan Joho hawakuhudhuria siku ya tatu na ya mwisho ya sherehe hizo za miaka 20 ya chama hicho.
Bila kutekeleza yale matarajio ya Baba Raila Amolo Odinga, we will be disrespecting our leader. And I'm sure Baba will turn in the grave asking, wale watu niliwacha, mbona watetei wananchi wa Kenya? We are not demanding, we are not hatupatiani masharti. Hiyo ni mambo 10 ambayo ilielewana kati ya Rais William Ruto akaweka kidole na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kama wale ambao kwamba ni viongozi wa sasa kuhakikisha ya kwa kila ndege ametulia, na hatuwezi kutuliza ndege ikiwa sasa tunaona ndege wanatawanyika, ndio mwanzo tunaanza kutafuta mawe kuwatupia wale ndege. We will bring everyone on board, kila mmoja ataingia.
Baba alijua lazima tushikane. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo, huyu aseme nataka hivi, mwingine aseme nataka hivi, lakini mimi ile ambayo imenifurahisha, kila kiongozi ndani ya chama wamesema watakuwa wa mwisho kuachia chama ya baba ianguke chini. Kwa hivyo wote wanataka chama ikae pamoja.